Akiwasilisha ripoti ya hali halisi ya uchimbaji wa mchanga Zanzibar kwa waandishi wa habari pamoja na kutembelea maeneo yaliyoathirika ya Zingwezingwe na Pangatupu wilaya Kaskazini B, amesema hekta 14 tu zimebaki katika eneo la Donge Chechele lililotengwa kwa ajili ya uchimbaji wa mchanga, ambapo zaidi ya hekta 610 katika maeneo 104 yameshachimbwa katika kipindi cha miaka 10. Aidha, amesema serikali itatoa elimu kwa wananchi ili kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ya mchanga kutokana na kutumika kwa masuala yasiyo ya msingi ikiwemo utengenezaji wa mapambo ya ujenzi.
Hadi kufikia mwaka 2015 ambapo tulifanya huo utafiti. Kwa kiwango hicho cha uchimbaji katika miaka 10 ni sawa na kusema kwamba kwa mwezi Unguja inachimba tani 20,140, na kwa mwezi kwa Pemba ni sawa sawa kwamba inachimba tani 1,522. Kwa mwaka ni sawa sawa kwamba Unguja inachimba na kusafirisha tani 241, 241,682, na kwa Pemba ni sawa sawa na tani 18,269. Hadi wakati tunafanya utafiti, eneo la hekta 522 kwa Unguja zimeshaondoka, kwamba hizo ilikuwa ni maeneo ambayo yamechimbwa mchanga ambayo kwa sasa hivi hayafai kwa kilimo wala kuweka makazi wala kuwa na chanzo cha maji.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha maliasili zisizorejesheka Ngwali Makame ameelezea waandishi wa habari namna rasilimali hiyo inavyotakiwa kuvunwa, huku baadhi ya wananchi wanaojishughulisha na shughuli hizo wamekiri hatari ya kupotea kwa mchanga ukilinganishwa na Zanzibar ni eneo la kisiwa.
Makaburi, kama wingi wa minazi, kama vyanzo vya maji. Hivyo ndio vigezo tunavyotumia. Eneo hili vimekidhi vigezo, kwa maana hiyo limepasi kuchimbwa.
Kutoweka kwa mchanga Zanzibar ni kweli. Sasa mimi nafikiri hii serikali ifanye miundombinu mingine ili kuweza kudhibiti hii hali.
Visiwa haviwezi vikakidhi hitaji la huduma ya mchanga. Kwa hivyo serikali imeona hivyo ni sawa, sababu mazingira ya uchimbaji wa mchanga tukwenda sambamba na ujenzi unaendelea kwa kasi, kuna ulazima mchanga kuagizwa nje.
Pamoja na serikali kuchukua jitihada za kuhakikisha kwamba zoezi la uchimbaji wa mchanga kwa Zanzibar usitishwe kutokana na maeneo ambayo tegemeo hayakidhi mahitaji. Hata hivyo, serikali hiyo hiyo pia ina mpango wa kuagiza mchanga kutoka nchi za nje endapo utapobidi, kutokana na hali halisi ya uchimbaji wa mchanga ulivyokithiri kwa maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar. Hapa niko katika eneo la uchimbaji wa mchanga Zingwezingwe ambalo pia nalo limeonekana kuisha baada ya wiki mbili tu, serikali ina mpango wa kulisitisha eneo hili. Nikiripoti kutoka hapa Zingwezingwe, ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.